Hey guys, so this is why I respect Jalang'o so much, yeah? Nakumbuka nikiishi Mathare, sijui kama yeye mwenyewe anakumbuka hii. Nikianza na masitolia huko, alinipigia simu. Nikashtuka nimepigiwa na Jalang'o manze. Akaniambia kuna event. Hiyo time sijui ilikuwa 50,000 ama 70,000. He, sikuwa naamini nimeitiwa do kama hiyo. Ilikuwa I think my first show yenye nililipwa pesa mingi sana kwa maisha yangu. Akanipick tao, then tukaenda mpaka I think ilikuwa Syokimau, wakati hizo maland zilikuwa zinauzwa uzwa sana nini na nini. Tukaenda, so after the event akanilipa. Nimetoka event ni late, alikuwa amenibeba hiyo time alikuwa na dem fulani anaishi, alikuwa anatoka side za Imara huko I think, sijui sikumbuki vizuri, alikuwa anatoka side za Imara kwa drive. So mimi nilikuwa nimekaa kwa kiti ya mbele hapo kwa co driver kwa BMW. So venye tulifika kuchukua huyo dem, nikaona wameongea kwa dirisha nini hapo nje. Jalang'o akarudi kwa gari kama amejam kidogo na dem pia amejam. So dem akakaa huko nyuma na Jalang'o akanipeleka hadi Mathare area 3 penye tulikuwa tunaishi. Mamangu akashuka akamsalimia. So hapo ndio nilijua reason ilileta shida between Jalang'o na the lady mwenye alikuwa ana date at the time ni the fact that alikataa nitoke hapo mbele. So huo dem alimwambia mi nitoke hapo mbele ya akae, nitoke hapo mbele akae. So ni kama kwa huyo dem sikuwa mtu, but Jalang'o yani respect manze, respect. Yani after venye nilijua hivyo nimeishigi tu kuheshimu huyu jamaa. Yes, at least mi naweza sema